Jamani, Iyole inaninyoosha kisawasawa. Naam, ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, hii ni baada ya kupata mapumziko kama tulivyokuaga hapo katika kipindi kilichopita, na sasa tumerudi tena online ili tuweze kuendeleza kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Ulimbo wa Simulizi, lakini pia chaneli ikiwa inakwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Tunakuomba ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, kama hauja subscribe basi tunaomba subscribe, kama hauja like tunaomba ulikes, lakini kama huja comment, comment ukiwa unatoa ni udhaifu, kama ni pongezi, unahitaji mahari fulani, wewe kama unataka testa fulani, unahisi kuna testa imepungua, ruksa. Sisi tunasikiliza comment za wateja wetu, tunasikiliza comment za fans wa Ulimbo wa Simulizi, na sisi tupo kwa ajili yenu. Naam, sina simulizi kwa sasa mpya zaidi ya ile ambayo tumekuwa tukiiendeleza, ambayo inaenda kwa jina la Kazi ya Ualimu Ilivyotaka Kunishinda, na mimi nikiwa ni Kaniban Ahmad ninaye kuingizia sauti ya mamlaka, sauti iliyojaliwa manakshi nakshi, sauti ya kiume. Mamlaka yangu mimi ni kuongoza dunia, na ninakuhakikishia nitaiongoza dunia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikiwa ninashirikiana na nguli wa manguli katika uandishi, huyu si mwingine ni Zuberi Maruma King. Anaitwa Maruma huyu bana, Mr. Tallest, ni mtu mrefu kuliko watu wote duniani. Huyu unaweza kumpata kwa namba za simu 0673 56 45 na mwisho ni 53. Lakini pia ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, kama unahitaji kuandikiwa simulizi labda inayohusu maisha yako, au unataka kutengenezewa movie, au unataka kuandikiwa story ya movie, basi piga simu namba 06 73 56 45 53, au piga namba za simu 07 17 72 21 na mwisho ni 81. Namba hizo mbili nimezokutajia, endapo unahitaji story ya movie, basi piga katika namba hizo, nami au muhusika mkuu utaweza kuwasiliana naye, naye atakutajia bei ya uandishi wa movie sinema, yani nikiwa namaanisha bongo movie. Utaandikiwa story moja nzuri sana yenye kusisimua, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya mapenzi, iwe ni ya kuhuzunisha, iwe ya kijini, zote utapata. Lakini pia ambacho tu tumebakiza sisi ni kuweza kuandaa sinema za mapambano, lakini kila kitu utaandikiwa na utakachohitaji, basi piga kwa namba hizo nimezokutajia, basi huduma utakayohitaji utaipata in a time, au kwa lugha sahihi wanasema on a time. And I don't want to buy or to eat more your time, but I want to tell you, I want to continue with this topic or with this story, the hottest story that I'm going to tell you. I'm telling as the storyteller. The story goes by the name that the job of being a teacher that was about to make me hang up. Kazi ya ualimu ilivyotaka kunishinda. Naam, tuliishia pale ambapo mshikaji alikuwa akicheki kabatini, kucheki mezani kuna chupa ya chai, tena chai ya maziwa na mandazi. Basi mshikaji akazidi kuchoka kwa sababu alikuwa ametoka kazini na hakutegemea kukuta vitu hivyo vikiwa vimefanyika. Na cha ajabu, kila kitu ambacho kimefanyika pale kwake, ikiwa ni kupikiwa chai, kudekiwa na vile vile maji, lakini hakuwa ameacha funguo na mlango ulikuwa umefungwa. Songa nayo na mimi nikiwa ni Kaniban Ahmad. Basi Ezekiel anasema, kwa kweli binafsi sikuweza kuvumilia hali ile. Mauzauza yale, nikatoka na kwenda tena kwa rafiki yangu Martin. Unajua, nilipenda sana kumtumia Martin kwa kuwa ni mwalimu pekee tuliyezoeana kuliko walimu wote pale Iyole.
Nilimkuta nje kwake anasoma gazeti. Ehe, haya bwana matukio, umekuja na tukio gani tena? Ndivyo rafiki yangu ulivyonipokea, japo sikupendezeshwa na kauli yake ile, sikujali. Sir Martin akaingia ndani, alipotoka alikuwa na sturi, akanikabidhisha, basi nami nikaipokea na kisha kuketi. Haya, leta habari. Saa aliniambia kama vile kuja kwangu pale alijua kutakuwa na jipya. Na kweli nikaanza kumsimulia toka niliposikia sauti ya mtu akifagia nje, nikajua ni nyumbani kwake. Nilipoamka nikakuta nje kwangu kumefagiliwa. Sio hivyo tu, nilipotoka kanisani nikakuta maji yamechotwa kwenye pipa mpaka ndoo jikoni. Sio hivyo tu, pia vyombo vyote vimeoshwa. Na mbaya zaidi kaka, huwezi amini, ndani kumedekiwa na mezani kumetengwa chai nzito ya maziwa na mandazi ya bekari. Sir Martin akacheka sana na kuzidi kunishangaza, inakuwaje mimi namueleza matatizo yangu ananicheka? Mpaka nikaanza kumuhisi na yeye vibaya. Mwisho akaniuliza, da, sawa, kama ni matatizo hayo kwako yamezidi, so hapo we unafikiria ni nini? Ni wachawi au? Nikashangazwa kwa swali lile lisilo na mantiki yoyote. Hata wewe ndugu msikilizaji, nikuulize tu, katika mazingira kama hayo we ungehisi ni nini? Ni uchawi ndiyo. Sir Martin akacheka sana. Ah, hey bro, kwa mimi nijuavyo, wachawi huwa hawana muda wa kukufanyia kazi, na badala yake wenyewe hupenda wewe wanakufanyisha kazi. Yaani wenyewe lazima wakufanyishe kazi tu kaka. We. Bana, unajua unachekesha bana. Hebu nisikilize. Mchawi akufagilie nyumba? Ah, we. Akuoshee vyombo, akupikie chai na kukutengea, akuchotee na maji. Ah, we. Huyo si mchawi, huyo si mchawi asee. Ah, sasa bro, mbona kama unataka kunichanganya? Hebu unajua nimekuja kwako na matatizo, na wewe unatakiwa unisikilize. Sasa hebu niambie, kama si uchawi huo ni nini sasa? Hebu niambie. Ah, sikiliza bro, nikwambie kitu. Pengine kuna jini limekupenda. Samahani, nacheka lakini haimaanishi kwamba labda nakucheka, hapana. Ila unajua unafurahisha kwa sababu maisha yako yamejaa drama. Unajua mimi nimepitia drama nyingi hapa yule, lakini wewe zimezidi kabisa. Ndio maana nakwambia pengine jini limekupenda. Maana hizo ni sifa za kijini, majini mahaba hayo. Oho. Basi kwangu hii ikawa bahari mpya, majini tena. Oho. Sijamalizana na nguvu za kichawi, nipambane na nguvu za kijini. Oh. Hakika nilichoka. Basi nilikaa pale kwa saa mpaka mida ya saa 7 nikaona bora nielekee zangu nyumbani kwangu nikapike, maana kwa mbali nilianza kuhisi njaa. Basi nilifika mpaka kwangu, nikashtuka kuona jiko likiwa wazi na moshi ukitoka kuashiria kuna mtu jikoni anapika. Nilishtuka sana, mwili wote ukaanza kunitetemeka. Hata sikuwa na ujasiri wa kuingia kule jikoni. Nikamwona ni nani huyo anayepika. Haraka nikakimbia mpaka kwa saa mwenzangu, huku nikiwa nimechanganyikiwa. Hey, Sir Martin, jini, jini, Martin, haki ya Mungu ni jini. Umechoniambia nahisi ni kweli. Ha? Martin akaniangalia kwa mshangao. Jini? Ah, wapi huko? Jini saa lipo jikoni linapika. Sasa bro, kwa sababu nimekuambia kile kitu ndo umeanza kuchanganyikiwa. Oho. Haya, twende tukalione sasa. Basi tukakokotana mimi na saa mwenzangu mpaka nyumbani kwangu. Kuingia jikoni wote tukapigwa na butwa. Ni wewe? Nikamuuliza yule nilomkuta kule jikoni akipika. Hakukuwa ni jini wala mchawi, ila ni mwanafunzi wa darasa langu, darasa la 7.
Alitambulika kwa jina la Paulina. Huyu ndo aliyekuwa Montres. Mara chache chache siku za kawaida nilikuwa nikimtuma aende kwangu akadeki na hata kunioshea vyombo, ila sikuwahi kumwambia anipikie wala kuniandalia. Ila mara nyingi ni kudeki na kunioshea vyombo tu. Kimaumbile alikuwa na umbile kubwa, si unajua tena watoto wa vijijini, na alikuwa akijua ninapohifadhi ufunguo. Paulina, wewe ndo uliyekuja kufagia asubuhi ukajaza maji ndani, ukaniandalia chai na kuondoka? Ndiyo mwalimu, kakajibu kwa aibu. Haisee. Hey, jamani wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, naomba msikae mbali na simulizi hii. Tayari kuna kabinti kanaitwa Paulina kameanza kumjibu mwalimu wetu Ezekiel kwa aibu. Basi songa nayo. Mwalimu, nilikwambia punguza mawazo ya imani potofu. Eti wachawi wamekufagilia mara jini, kumbe ni mwanafunzi wako. Wacha ni waache, ila una vituko sana wewe. Basi Martin akaondoka. Sasa nikamsogelea Paulina. Kwa nini umefanya yote haya na sikukutuma? Mzazi wako mimi atanielewaje? Sir, nisamehe, ila nimefanya hivi kwa kuwa na shida. Oh, una shida gani? Shida gani hiyo? Binti akabadilisha uangaliaji. Mdomo akaung'ata kimtego, akawa akinitega wazi wazi. Sir, utanisaidia lakini. Mtoto akaongea kwa pozi, macho yamemlegea kinyama. Oh my God. Basi nitakusaidia, we sema una shida gani? Kweli sawa? Akauliza sasa huku akitanua miguu yake na kuniwezesha kuona alichovaa ndani. Ukumbuke kwa kipindi hiki, sikuwa na mpenzi. Toka nimeachana na mpenzi wangu chuoni kule, naye akaja kuolewa. Hivyo nikajikuta kama binadamu hisia zikinipanda na kuanza kupata tabu. Sikiliza, we sema. Sir, naomba majibu ya mtihani wa kesho, nitakupa chochote unachotaka. He? Nikabadilika. Majibu tena? Sikutegemea. Kwa hiyo kumbe kuja kwake kufagia, sijui kuchota maji wakati nipo kanisani, kunipikia chai na kunitengea, ni ili nimpe majibu? Mpumbavu sana huyo binti. Nikajikuta na hasira zikinipanda. Nikamfukuza tena kwa kumfokea nikimwambia wazi swala lile lisije likajirudia, atakuja kuikosa shule hivi hivi akiona. Heshima ya mwalimu ikabaki kama mwalimu, sitaki mazoea. Binti yule akaondoka kwa hasira. Nilitafakari sana hali ile. Unajua Zuu, japo pale shule yapaswa sijui kuwa mpole kufata wanachotaka wenyewe, ila muda mwingine kuna vingine lazima utumie ukali kama mwalimu, na si kila jambo la kukubali. Basi hili niishi kwa amani, nifate kila watakacho, na hili pia la kuvujisha pepa nalo pia nifanye kisa ni kufata wanachotaka? Hapana, I say. Basi kwa kweli siku ile yule binti alinitoa katika mudi. Nilitamani tu hii wiki iishe nirudi nyumbani nikaage kama wengi wasemavyo. Usiku sasa nikiwa nimelala, hapa ndo kizaazaa kinaanza. Nikahisi nikitingishwa tena kwa nguvu, kufumbua macho nikanong'onezwa, amka. Nakaa kitako. Nikafanya hivyo. Kujitambua nilijitambua, ila sikuwa na uwezo wa kupinga kile niamrishwacho. Chumbani palikuwa na giza lililopelekea nisimwone yule aloniamsha zaidi ya macho yake yalong'aa. Unajua zile chali nilizopigwa mgongoni ndizo zilizoniwezesha kutambua kila nilichofanyiwa na kukikumbuka vizuri, japo ni kwa njia ya ndoto. Ikiwa nisingewekewa ile kinga, vyote ninavyofanyiwa usiku nisingekumbuka, na wachawi kugundua hivyo wakajua na nguvu fulani, ndipo walipozidi kuniandama.
Zile chali ndizo zilizoniwezesha nione supu ya Morton si supu. Lau babu mzaa bibi asingenichanja hivi vyote nisingeona wala kukumbuka. Basi nikabaki kimya huku nikitetemeka. Yule binti ambaye niliona tu macho yake akazidi kuniambia kwa ukali, tulikwambia ufate kila kitu unachoambiwa na mwanafunzi, awe miongoni mwetu au la, na usithubutu kumpa adhabu mtoto yeyote wala kumchapa. Kweli au sio kweli? Kweli. Kwa nini umeenda kinyume kwa yule binti Paulina? Umemnyanyasa kwa kuwa umejua yule sio miongoni mwetu? Unakumbuka ndoto aloota mama yako kwamba umechukuliwa na wachawi? Unataka tuitimize? Hapana. Basi kesho mpe atakacho huyo mtoto kwa ulinzi wa maisha yako. Tofauti na hivyo tusilaumiane. Sawa saa Ezekiel? Ghafla akaachia kicheko na kutoweka. Pale mimi nikashtuka na kufumbua macho, kumbe ilikuwa ndoto. Haraka nikashuka kitandani na kuwasha taa. Nikachukua maji ya kunywa na kuanza kunywa, kwani koo lilikauka. Kucheki ni saa 9 za usiku. Nikakaa kitako kitandani. Sasa nikitafakari ile ndoto. Ndoto umelala, unahisi unaamshwa na kukaa kitako kabisa. Unapewa onyo. Mwisho unashtuka eti ni ndoto. Ili ni ndoto au ndotolo? Kiukweli sikuelewa kwa kweli. Sasa nikaanza kutafakari maneno ya yule bibi ambaye nilimjua fika kama bibi yake Pascal. Basi asubuhi kabla watu hawajaingia katika vyumba vya mitihani, nikiwa ofisini nilimtuma mwanafunzi mmoja akamwite Paulina. Alipokuja nikampa yale majibu. Basi namshukuru Mungu tulimaliza mitihani, shule zikafunguliwa, zikafungwa, na likizo fupi ya mwezi wa 4 ilikuwa ni kipindi tu kama cha ichi. Sikutaka kukawia, shule zimefungwa Ijumaa, Jumamosi nikapanda gari kuelekea nyumbani Arusha. Nilimweleza kila kitu mama yangu, alisikitika sana. Aliniambia tatizo ni zile chale kule nyuma ndo chanzo cha matatizo yale. Japo ni kweli Iyole kuna uchawi, lau kama usingeona kama walimu wenzako na usingejua wanavyokufanyia ungeishi tu kwa amani. Ila tatizo wewe unawaona. Hivyo wanajua una nguvu fulani, hivyo wanakuchezea ili uzitoe. Sasa wewe fanya hiyo mila, nenda mnadani, kanunue mbuzi, tuchinje tuone je kutakuwa na mabadiliko. Siku hiyo tuliongea sana na mama. Siku ilofuatia nilienda mnadani kununua mbuzi kama nilivyoambiwa, tukaalika wazee wa ukoo tukafanya tambiko, wakanipa baraka zao. Kwa hiyo naweza hata kumwadhibu mwanafunzi mkosefu. Ni wewe tu. Hakuna mchawi atakayekusogelea na atakayekuwa na dhumuni la kukuua basi atakufa mwenyewe. Mkosefu muadhibu, ila usimwadhibu mwanafunzi mpaka serikali ikaingilia. Hilo elewa. Zikiwa zimebaki siku 2 kabla ya shule kufunguliwa, nakumbuka niliingia Tabora mjini. Jioni gari za kuelekea kijiji sikuzipata, nikalala gesti. Asubuhi ndo nikapata gari ya kuniletea huku kijijini. Kwanza nywele zote zilinisisimka, moyo ukaanza kunienda mbio, ikabidi nikae chini kurudi katika hali ya kawaida. Baada ya kuwa sawa, nikanyanyuka na kuzifata bodaboda, nikapakia safari kwenda Iyole ikafuatia. Basi nilifika kwangu mida ya saa 4, nikaenda kumtembelea saa mwenzangu, tulipiga story japo sikumuelezea kilichoendelea nyumbani. Nilitamani sana kupambazuke, nirudi shuleni, yaani nilitamani sana na nilipanga zamu hii nishike na mwenye zamu. Walinitesa sana kwa hamu kwa hawa watu. Toka nimeingia pale Iyole mpaka muda huo natimiza mwezi na masiku kadhaa, wanafunzi hawakuwahi kuchapwa namba. Yaani adabu haikuwepo. Staili kwanza niliyoingia nayo hiyo Jumatatu nilianza mistarini.
Kama unajijua ni mchafu, hujavaa soksi, hujaoga, hujachana, pita mbele. Shule ilivyo na makusudi ile, wakatoka hata wale wasafi. Wengine nikawaruhusu kwa kuwa walikuwa wengi, na kama ningewachapa wote basi nisingechoka. Nikawaruhusu wengine kuingia madarasani. Wale nikawaandika majina, ambapo jioni wakati wenzao wanaruhusiwa, nikapanga hawa wangefanya usafi. Kila darasa nilipita nikakagua namba ambao hawakushika kipigo kilitembea. Walimu na hata wanafunzi walishangaa mabadiliko nilokuja nayo. Mpaka wiki hiyo inaisha, shule ilinyooka. Mauzauza yale sikuyaona tena. Kama ni chakula nilipohisi tu nywele zinasisimka siku kila, niliachana nacho. Japo walimu wengine bado ni waoga, ila mimi waliniogopa na kunipa heshima kama mwalimu. Somo langu walifaulu vizuri, kwani aliyepata chini ya nilimtandika kisawasawa. Namshukuru Mungu, Iyole nilifundisha miaka 3 kabla sijahamishwa kwenda kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Iguguo ndani ya huko Manyara. Ila Iyole mwisho wa matatizo, mimi niliwanyoosha, niliwatandika kisawasawa. Kiukweli hii siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Na hapo ndipo ulikuwa mwisho wa stori yangu, yaani nusu ilikuwa nishindwe kufanya kazi yangu ya ualimu. Lakini ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, ninakuasa na kukuasa, tafadhali, uchawi upo. Kama hauamini, unatakiwa uamini uchawi upo. Jambo la msingi, jikinge na uepuke, epukana sana na wachawi. Wachawi sio watu wazuri, epukana nao sana. Lakini msikilizaji, ni kuombe, nataka umtambue msimuliaji wako, na nafikiri unamtambua sana. Anaitwa Kaniban Ahmad, ambaye huyu ni msimuliaji wa chaneli yako pendwa namba 1 kabisa katika wasimuliaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi. Anaitwa Kaniban Ahmad, ambaye unaweza kumpata kwa namba za simu 0650 0617 72 21 na mwisho ni 81. Huyu kama unahitaji sauti yake ya mamlaka iweze kuingiza voko katika simulizi zako, mcheki kwa namba hizo, naye ataingiza voko zake bila kuchelewa. Lakini pia bila kusahau mwandishi wa simulizi zako hizi au simulizi yako hii inayokwenda kwa kazi ya ualimu ulivyotaka kunishinda, basi anapatikana kwa namba za simu 0673 56 45 na mwisho ni 53. Huyu si mwingine ni Zuberi Maruma, ambaye ndivyo hivyo tumevyomention, na huyu ni gwiji lakini nguli. Lakini bila kusahau, kama nilivyokuambia, unahitaji mwandishi wa movie. Huyu anaandika movie na atakuuzia kwa bei nafuu kabisa. Asante na chao.